Jamani, dezo dezo. Kwa wanawake na wanaume.
Na hii kwa wanawake na wanaume ipo na hii tabia, yani unajua, kwanza kwa kifupi sio nzuri, alafu inalemaza akili, inalemaza mpaka mwili.
Mhm.
Na unakuta mtu yupo kabisa, yani yeye sio kwamba labda ni mgonjwa au labda yuko na tatizo ambalo linaweza likapunguza
Hapana. Masai.
likapunguza
Punguza.
Likapunguza.
kwa hiyo likapunguza, yani kimaanisha kupunguza yani ule utendaji wake wa kazi.
Mm.
Unajua wanasema kwamba kwa kadri unavyoendelea kukifanya kitu ndivyo utakavyozidi kukifanya kwa ufanisi zaidi. Lakini pia kwa kadri unavyozidi tu kukaa ndivyo ambavyo akili yako nayo pia inachoka.
Inabweteka.
Ndio.
Na mtu yani wale watu ambao wanapenda dezo dezo ndio wale ambao wanasababisha pia matatizo makubwa sana, kama ni kwenye familia au kwenye jamii.
Ndio.
Wako radhi pengine waseme uongo ili mradi tu mambo yao yapate kwenda, umeona, apate kula.
Apate cha dezo.
Yani hawa wanaopenda dezo dezo, yani ndio hao wengine, yani unakuta jamani, yani pia wanaingia kwenye kugombanisha, yani ili mradi tu akiona pale kwamba yule pale yule kama ananzibia yule pale, anaenda kutengeneza fitna.
Yeah. Ndio.
Maana anasema sasa wewe unampaje yule pesa? Mbona kama unaweza kumpa pesa mpe pesa biashara.
Ndio.
Lakini sio tunampa pesa tu anakwenda tu labda anatumia anakula, labda anajinunulia nguo, labda tu analipa kodi tu, afanye kazi. Na wapo watu wa hivyo. Yaani yeye hafanyi kazi lakini kodi yake anaenda kutia maneno kwa watu, mama anapewa pesa anaenda kulipa kodi.
Wapo shoga yangu.
Kula yake ndio hivyo, vaa yake ndio hivyo.
Ila wajue
Na hawezi kutoka jasho, yani hawezi, yani hata ukimwambia kazi ya
Ili iweje ashazoea.
hawezi kufanya kazi.
Anaona unamuonea anateseka.
hawezi.
Nikwambie kitu.
Mhm.
Hivi si mnasikiaga mtu karengeshewa bia, kaenda sijui nyumba ya kulala wageni afu kafanyiziwa.
Mhm. Eh.
Mnasikiaga hizo taarifa?
Ndio. Dezo hizo.
Mnasikiaga taarifa so nzuri, lakini acha tuseme
Kabisa,
Ndio ukweli sasa huo.
za matukio, mwanamke kafanyiziwa na mwanamume sio mmoja, sio wawili, sio watatu.
kabisa.
Unakuta wote yani wamemmendea, wamefanya wanavyomfanya.
Wanavyoweza.
Mtoto wa kike unasikiaga hizo habari, chimbuko lake dezo
Ndio.
Dezo.
dezo.
Yani wewe, yani wewe tu unatoka nyumbani kwako, unasema unaenda katika eneo la starehe, hauna pesa ya kufanya hiyo starehe, eti unataraji ufike kule watu tu wakununulie tu, eti kwa sababu kwamba eti wewe labda wewe una muonekano fulani.
Mzuri labda una shepu, labda una rangi, yani kote kote
Na hiyo ipo kwa wanawake na wanaume. Ipo kwa
Yaani siku hizi kote
kuwili,
wanawake na wanaume.
kote.
kote kote kuwili. Mnasikiaga taarifa za kwamba kakatwa sijui kiungo chake gani sijui, walikutana tu baa, walikutana tu kwenye hoteli,
Mm.
Mtu umjui, we
Ilikula vya watu,
yani
mtu
ulikula vya watu ndio
mtu umjui,
umjui, kakupa njoo we.
maana.
yani unajichekesha chekesha, unajilengesha lengesha, umefika mahali unasalimiwa, basi wewe ndo unaliunga moja kwa moja.
Jamani. Salamu kama vile ndo umeitwa, kama vile njoo kae hapa.
Kama salamu kama umeitwa.
Kumbe tumesalimiwa za saizi tu.
Shoga yangu, chanzo chake ni dezo dezo. Wewe mtoto wa kiume, bure ya gari.
Na bure ina gharama, bure ina gharama.
Mimi ngoja niulize swali.
Mhm.
Hivi wewe una raha gani kutumia hela ambayo hujaifanyia kazi?
Jamani, jamani.
Yalla.
Hivi mbona unapenda utumwa?
Ashazoea huluka yake.
Hivi jamani, hivi kuna raha gani kutumia pesa ya mtu anakutumikisha mtu anavyotaka yeye? Unasikia mtu sijui kafanyiwa hivi, kafanywa hivi, kafanyiwa hivi. Kwa sababu gani? Dezo dezo. Jamani, haya maisha kitonga.
Kitonga wenyewe siku hizi wanasema.
Haya maisha sikwambie mtu. Hakuna kitu kinauma kama pesa na mapenzi. Ni tena mapenzi ila kwa kujitakia.
Mm.
Ila pesa bwana inauma. Na usije ukadhani kwamba huyo mtu anakupa hela, anakupa tu jamani, wala anata
Sana.
Nani kasema?
maneno. Yani hamna, mbona ana shida?
Cha kutokea puani.
Ana shida.
Moyo wa mtu ni kiza kinene.
Ana shida, litakuja kukukuta jambo. Jamani, Tanzania kuna fursa kama zote kwenye mazingira unayoyaishi.
Sana.
Yani hakuna taifa zuri kama Tanzania hapa duniani.
Kwanza full amani.
Yani sana.
Mimi pale ninapokaa pale, shoga yangu, hapa nimeanza sijui nipike tambi, nimekumbuka biashara yetu kwa tunafanyaga na mama yangu.
Mm.
Tambi za dengu. Kwa tunaweka kwenye
Eh.
Zile.
nani, zamani kabla ya mashine za kusaga ile dengu kisha ikanda, tulikuwa tunatumia vile vya kugeuzia chips, lile nani la kugeuzia chips.
Mm.
Kwa ukishaikanda dengu unaichukua unaweka pale kwenye ile dude la kugeuzia chips na kuipulia,
Afu nakandamiza.
Unaminya.
alafu unakandamiza inatoka kama huku chini ndo zinakuwa tambi.
Ah.
Ndio.
Nimewaza, nimehisi nikifanya hiyo biashara nikiwa kazini hapa, nikiwachia wadogo zangu kina Baraka na Jeff kule anapata 500 500.
Ndio. Na habari ndio hiyo.
Yeah.
Umeelewa? Yaani hapa Tanzania sijui jua lilivyo la Dar es Salaam, ukiuza juisi wewe wa kike wa kiume, mimi na Yusa tunatembea tunaona vijana jinsi wanavyouza juisi ya
Zinatoka. Wanajituma.
Wanavyouza.
miwa.
Eh.
Sasa Inakuwaje unapenda dezo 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 miaka hii kweli una mikono au Mungu alikosea kukupa mikono na miguu wewe?
Penda Umekaa tu eti jamani. Tena hapo sasa.
Mungu alikosea kukupa macho wewe?
Jamani, eh?
Yaani Mungu kafanya gharama kukuumba, kakupa umekamilika, alafu upo tu unazurura mtaani.
Sijui unanielewa eh? Naomba nisome SMS.
Tuende kwenye message. Dezodezo inaua na itakuja kukutokea puani. Wewe subiri.
Habari ndio hiyo.
Eh?
Habari hapo studio, masista zangu, anaitwa Daudi Clement, yupo Ikungi Singida, anasema nawapata vizuri sana. Anasema mimi niseme kwamba hakuna cha bure sasa hivi ndugu zangu. Cha muhimu tufanye kazi upate chako, sio dezodezo. Anasema kweli huu wimbo unanikumbusha mbali sana. Kuna mchumba nilikuwa naye lakini sasa apokei simu, alichokuwa anataka nampa kwa wakati sahihi. Kweli mapenzi yana kazi sana. Nimeamua kubaki mwenyewe. Anaitwa Rajaeli William kutoka pande za Katesh Manyara, anasema na wakubali wote hapo kwenye Mama Mia. Anasema ila mnanikosha hapo studio, ila mpunguze kuchapia, ulimi hauna mfupa babu.
No one is perfect though.
Yaani tupunguze kuchapia hiyo vipi mwenzangu? Ulimi hauna mfupa. Anasema hapo mjengoni mko poa, nimewapata kwa utulivu kutoka pande hizi. Asante sana Daudi. Huyu hapa anasemaje? Nimsome kama Jeni wa Arusha Mianzini, anasema huo wimbo unawahusu wale ambao maisha yao wanakuwa dezo, kila kitu anataka apewe, yeye kujipa hawezi. Kwa hiyo tunaaswa tupende kujipa wenyewe, dezodezo hazifai kabisa. Si umeelewa eh? Huyu mwingine anasema hivi, anaitwa nanili, anasema anaitwa Kate.
Nani?
Mbona nanili?
Nanili hiyo vipi?
Anaitwa Kate Steven, yupo Manzese, Dar es Salaam. Anasema kwa upande wangu umenifundisha wanaume waache dezo na wafanye kazi, hata wanawake, hii wote wote.
Yaani kote
Wote pande mbili zote
Anaitwa
kote.
zinatuhusu.
Medad Donald, yupo Mwanza Igoma. Anasema nawapata vizuri sana, sauti ya redio iko mwisho mpaka jirani kamfuata kuomba apunguze sauti ya redio.
Asante, sio kwa mahaba hayo.
Ehe.
Asante.
Haya, huyu yeye anasema vipi?
Tuangalie sasa hiyo ya mwisho shoga yangu.
Habari hapo mjengoni, anaitwa Irene Pie kutoka Morogoro. Wimbo wa Dezodezo umemfundisha kuwa tusitegemee kila kitu kufanyiwa, ulipiwe kodi, chakula utafutiwe, nguo ununuliwe, kila kitu unategemea kufanyiwa, haswa sisi wanawake. Tuache hizo, tujishughulishe ili tusiwe mizigo kwa wanaume zetu jamani.
Unajua kuna mwanaume ambaye yeye ndo alivyo, anapenda sana bia za bure.
Jamani.
Alafu ni mtu mzima, ni baba ana familia, ni mwanaume.
Mwanaume hapo anapenda bia za bure.
Ehe, sasa ili sasa apewe bia za bure lazima umbea utengenezwe, si ndio? Ehe, sasa kuna siku kuna jamaa fulani ni mshikaji wake, waga wanakula wote bata, akampigia simu kaambia, "Oya, niko hapa baa fulani nimemwona mke wako." Kwa hiyo haijatosha. Baadaye akasogea hadi kwenye karibu na ile meza. Nimesogea nilikuwa nataka nisikie wanaongea nini. Can you imagine? Kwani yule alitoroka mume wake ajui kama yuko pale ba?
Ndio.
Mwanaume huyo ni mwanaume na ana kitambi.
Alafu jamani bora dezodezo, bora na kitambi.
Ana kitambi.
Nimependa huo msisitizo wa kitambi, wewe
Bora watu kwanza wanaume wenye vitambi.
Mimi namzungumzia yule mwenye kitambi ambaye ni mbabaifu.
mwache.
Ndio. Kwa hiyo sifa ya kitambi usiwe babaifu.
Usiwe mbabaifu.
Sio mbabaifu.
Maana kama umeweza kukifuga kile,
Eti jamani.
Ehe, umeona eh?
unakuwaje mbabaifu?
Alafu nyewe kuna tabia zingine, sawa dezodezo sawa. Ila mwanaume unapenda dezo bora hata wewe wa kike. Hao mwanaume unapenda dezo utatoa nini?
Unaona eh? Itakukuta jambo baya.
Si tumemaliza jamani.
Kwa kweli.